Mama usilie. Mama Mwaego usilie. Mwaego usilie mama Mwaego. Sio kwamba eti mama yuko analia sijui eti sijui nini.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Gerard Samson.
Tuambie kwanza binti yako anaitwa nani?
Binti yangu anaitwa Neema Gerard Samson.
Okay. Ni Neema anaitwa.
Neema.
Okay. Siku ya leo ni siku ambayo mnamfanyia send off. Tuambie kwanza Neema ana sifa gani?
Neema ana sifa kuu tatu. Moja ni mwelewa, mbili ana elimu ya kutosha, afu mbili ya tatu ana uvivu.
Ana elimu ya kutosha, amesoma mpaka elimu gani?
Yeye amesoma kwa ujumla ana madarasa 17. Hapo utabaki unajua mwenyewe kwamba ni kuanzia hapo chekechea mpaka kidato cha ngapi.
Unamwambia nini mkwe mtarajiwa?
Mtarajiwa anamwambia amechukua chombo kizuri kwa kweli ambacho kimelelewa na wazazi ambao wana hekima, wala hajakosea.
Sasa mama, hebu tuambie wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Adelina John Mbwila.
Adelina John Mbwila. Tuendelee kuingia sasa ukumbini tukiwa tunacheza wimbo. Nataka uniambie sifa tatu za binti yako.
Sifa tatu za binti yangu. Kwanza ni mzuri. Analipa na chenchi na baki. Amina. Sifa ya pili amesoma, amemaliza. Sina mashaka na yeye. Sifa ya tatu, yaani mchapakazi, hana shida, ni mtoto mtiifu, mwenye heshima, mwenye upendo, hana shida mwanangu. Amina.
Okay, unamwambia nini mkwe mtarajiwa?
Kwa taarifa yake namwambia mwanangu wa kiume ambaye nimempata asiwe na shida, ataishi maisha mazuri kwa kupitia kwa mwanangu. Amina.
Bana, ni kwa taarifa yake, na hawa ni wazazi wa bibi harusi mtarajiwa ambaye leo amefanyiwa send off. Tuko wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Wanacheza namna hiyo kabisa. Wanasema hawana mashaka kabisa na bibi harusi wa leo. Huku gari la maharusi likiendelea kuingia, tunataka tuendelee kuona namna ambavyo wanacheza wanajimwaya mwaya.
Yaani siku ya leo ni shangwe kubwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaona watu wanafurahia. Yaani tunabubujika ndani ya mioyo yetu. Yaani sifa zote tunamwachia Mungu tu kwa sababu sherehe ni nzuri sana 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 sana.
Wewe ulikutana wapi na bwana harusi mtarajiwa?
Bwana harusi tumekutana chuoni.
Chuoni. Wakati ulikuwa unasomea nini?
Nursing.
Nursing. Ulikuwa wapi?
Tarime.
Okay, unamwahidi maneno gani?
Nitampenda, nitamheshimu na kumthamini.
Sasa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa wakati huu mzuri niombe wote tusimame juu rasmi, twende tukampokee Malkia katika usiku wa leo. Queen of this night, wakati anaingia tuweze kumpokea. Naam, tukiwa tumesimama kwa uzuri, naomba nikupitishe tu katika historia fupi ya biharusi mtarajiwa. Biharusi mtarajiwa ni mtoto pekee ambaye baba yake anampenda sana. Licha ya kupendwa na baba, lakini mama alikuwa na upendo wa dhati kwa mwanaye. Biharusi mtarajiwa alifanikiwa kusoma shule ya msingi, sekondari mpaka chuo. Ni mtu ambaye ana elimu ya kidunia, lakini pia ana elimu ya kimungu. Katika familia amepata bahati ya kuzaliwa akiwa ni mtoto wa kwanza, na huyu aliyetangulia katika usiku wa leo ni mtoto wa pili. Katika tumbo la mama yao wamezaliwa wakiwa watoto ni wawili. Makofi na vigelegele kwao tafadhali. Yes, huyu ambaye ninamzungumza ndio ambaye nakwenda kumleta kwenu mpate kumshuhudia mtoto wa kwanza. Studio, tafadhali naomba mlete Queen of this night, bi harusi mtarajiwa. Tafadhali. Yes, sasa niombe tuchukue nafasi ya kuketi tumuone kwa uzuri. Jamani, anawaka hajawaka? Anapendeza hajapendeza? Wapendwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa upendo mwingi, huyu ambaye ninamzungumza aliyoko mbele yako ndiyo yule mtoto Wa kwanza kuzaliwa, na huyu aliyeko mbele yake ni mtoto wa pili kuzaliwa, maana hawa waliosimama ni mkubwa na mdogo. Haikuishia hapo, tunaenda kidogo tuifuatilie historia ya bwana harusi mtarajiwa huku aliko. Bwana harusi mtarajiwa katika familia yao wamezaliwa wakiwa watoto 6 tu, na yeye akapata nafasi ya kubarikiwa akiwa ni mtoto wa 4. Ona maajabu, mtoto wa 4 na mtoto wa kwanza. Sasa hawa wanapokeana ili rasmi waende wakamtafute mume wao mtarajiwa. Tunamaanisha mume wake mtarajiwa.
Nakuja, baby nakuja, love me, love me.
Bi salama.
Oh baby, jo, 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 closer. Oh, oh, oh baby, come, come, come closer.
Niye salama na mzima, sina tausemi ada, umenishika kwa mtima, pumzi sihemi.
Ada. Jamani, vigelegele kwao. Nini?
Kumpata so rahisi, yani kweli Mungu umenibariki, mimi umenibariki, nimeokota dondo na siambiliki hata kidogo.
Wow. Jamani, vigelegele kwao tafadhali. Ai. Wey. Wey Winnie Kalabwe. Mama wa misosi.
Mwenzenu mimi nimeokota dodo wa peke yangu huyu, wa peke yangu huyu, wa peke yangu.
Ai, mama Skola, mama la keki. Peke yako. Peke yako. Studio. Namna hiyo. Wapendwa wageni waalikwa, bi harusi ana zawadi supesho. Sema supesho. Kuna mtu asemi. Sema supesho. Babu sema supesho. Wewe unataka nini nawe naye? Bibi sema supesho. Sio unaona? Mwingine yuko anasema supesho. Ba mdogo sema supesho.
Special.
Nini?
Special.
Kaeni kimya. Nini?
Special.
Limesoma. Karibu sasa kwa ajili ya zawadi nzuri kwa ajili ya mume wako mtarajiwa. You are welcome now.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili yake mume wangu mtarajiwa aliyemwezesha kuniheshimisha mimi.
Yes. Wow. Wow.
Najua bila Mungu asingeweza.
Ndio.
Mume wangu mtarajiwa, kamati hii unayoiona mbele yako, watu unaowaona mbele yako, wazazi wote wamekusanyika hapa kutuangalia sisi, kushuhudia sherehe yetu.
Wow. Makofi na vigelegele kwa bi harusi mtarajiwa.
Ni kwa ajili yako wewe kuniheshimisha.
Karibu Mweka. Wow.
Pamoja na hayo, kuna zawadi kidogo nimeandaa kwa ajili yako, naomba uipokee.
Yes.
Kwanza kabisa naanza na Biblia.
Wow. Mpe Biblia. DJ una kielele. Karibu Mwego. Tunaanza zetu na Biblia. Wow. Ukiona tu bi harusi mtarajiwa amekupa Biblia kwenye ukumbi, ndo hakuna kumpiga tena. Biblia simesema usimpige mke wako. Yaani hapo ndo haumgusi mpaka mnakufa. Amina. Akikosea tunamwambia Bwana atajibu. Jamani, imeenda haijaenda? Asante. Karibu.
Biblia hii nimekukabidhi. Najua huwezi ukawa baba bora kwenye ndoa yetu bila Mungu, bila neno la Mungu, bila maombi. Yoyote yanayotushinda haitakiwi tuyapeleke kwa marafiki, kwa ndugu. Inatakiwa tumtangulize Mungu, tuyamalize wenyewe ndani.
Mama nani, naomba piga makofi. Wewe ambao ulienda kumwambia umbea jirani yako, na wewe sema hii imeenda. Sema Bwana asante, bibi harusi amenikumbusha niache kupeleka mambo yangu nje. Kile cha wanaume kimenipiga, basi tu nyie hamjui. Kuanzia leo bi harusi amesema ya ndani yaishie wapi? Sema hii imeenda. Karibu bi harusi mtarajiwa.
Lakini pia kuna zawadi ya pili ambayo ni saa.
Kwenye saa hapo takugenda mwimechi gusa mumupila kopo.
Saa hii nakukabidhi, ninakuomba uzingatie muda. Najua kuna muda utabanwa na majukumu, lakini ukumbuke nyumbani kuna mama. Nakukabidhi saa hii.
Nani amepiga hako hako? Ubarikiwe dada. Yaani we acha tu. Safi kabisa. Hii saa inawezekana ulinunua sijui shilingi ngapi, sitaki kuiona. Nataka nikuvishe saa yangu binafsi ambayo utakuwa unakumbuka muda wangu wa kurudi nyumbani, wa kukaa pamoja na familia yako. Tena saa yenyewe ni ya original. Mungu wangu, msaidie awe narudi nyumbani mapema. Safi kabisa.
Lakini pia
Lakini pia
zawadi yangu ya mwisho, ninakukabidhi moyo wangu.
Wow. Kelele ya kwanza kwa moyo wake. Mpe moyo tuone sasa. Aucho moyo.
Uko single?
Hapana, we ashampata wake.
Yuko wapi?
Huoni uzuri waenda na DJ ni mbea. Amekaotea kwa kanyimbo. Haya, chomoa moyo umpe. Mama nani anacheka sana. Asante Mwaigo.
Moyo huu najua uwezi ukaubeba hapa kuutoa au kuuchomoa kwamba ushike. La sivyo namkabidhi moyo wangu, naomba upokee, aulinde, autunze, asiumize. Mungu awabariki.
Biblia inasema ya kwamba mwanamke atawaacha wazazi wake na ataambatana na nani? Tafsiri ya neno hili bwana harusi mtarajiwa ni kwamba tayari huyu umekabidhiwa. Sasa hutaki kumtesa, kumuumiza. Maskini ya Mungu ni mpole jamani. Jamani, tuunganishe na ka story kidogo. Kistori kadogo. Bi harusi, tuibie siri. Unajua humu ndani kuna mabinti ambao wanatamani kufikia hii hatua. Kweli uongo? Hivi wewe na bwana harusi historia yenu kidogo ilianzaje anzaje? Tuibie kasiri. Chuoni au kule nanili? Tueleze kidogo tu. Usiseme vyote na vile vya kutumiana vocha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama, jiseme.
Mume wangu huyu mtarajiwa tumekutana naye chuoni.
Chuoni. Kwa hiyo baba na mama mnasikia? Mlikuwa mnatuma ada na boom, mtu alikuwa anajisomea zake chuoni. Mlivyokutana chuoni ikawaje? Akakwambia Bwana Yesu asifiwe, ukajibuje?
Amina.
Wakubwa tuishaelewa. Aliambiwa Bwana Yesu asifiwe akasema makofi na vigelegele kwao. Bila kupoteza muda sasa tunatamani tumfahamu bwana harusi kwa majina yake, umtambulishe, lakini pia umtambulishe na besti yako rasmi. Karibu. Niombe bwana harusi sasa usimame, kae hapa mstari mmoja apate kukutambulisha kwa uzuri. Karibu. Asante, karibu. Tambulishe kwa majina yake tupate kumfahamu bwana harusi mtarajiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu kuna vijana wawili. Najua wengine watajiuliza ni wa wapi?
Wow. Chuoni.
Mume wangu mtarajiwa ni huyu aliyoko upande wa kushoto, ndiyo my only one, my hubby,
Wow. Hivi mmeelewa? Mumeelewa? Bibi harusi tulia kwanza. Amesema my only one, my. Asante, karibu.
my hubby, rais wa moyo wangu.
Raisi.
Kwa majina yake anaitwa Lucas Joseph Mwita.
Makofi na vigelegele.
Na wala usiwe mchoyo. Nyumba yetu haijawahi kuwa wachoyo. Nyumba yetu tunatoa kila kitu. Nyumba yetu tunapokea wageni. Mwanangu, heshima uliyokuwa nayo ya kuniheshimisha, ukaniinua, ukaniweka mbele ya wakuu, ukaniketisha mahali hapa.
Tumejua siri. Hallelujah.
Sitaacha kukuombea mwanangu, na kuombea maisha mema, uzae watoto wengi waizunguke meza yako.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu akupe watoto wa kike na wa kiume, mapacha hadi wanne.
Amen. Amen.
Mimi mama yako bado ni kijana, sitaacha kubeba. Ukiachisha nilete, nitasomesha kama nilivyokusomesha.
Amen.
Nageukia upande wa tatu.
Leo ni tatu tatu.
Chambu, wakati napokea mahari alikuja chambu wa kiume. Alikuja chambu wa kiume, nilimpokea vizuri. Na leo umekuja wewe mama mwenzangu. Nimekupokea, nimekuhudumia, ninakupenda sana. Sitakuacha. Mwanangu umpelekapo huko kwako, usimfanye kuwa mtumwa. Aoshe vyombo yeye, apike yeye, akachimbe viazi yeye. Hajaja kuwa mtumwa. Ana wifi zake, ana shemeji zake, na wewe upo pale.
Waambie, waambie mama.
Atakapokosea msamehe kama unavyowasamehe watoto wako. Umpende, umtunze, takupenda na mimi. Amina.
Amen.
Usisikilize maneno ya nje, usisikilize maneno yote yale utakayoyapokea kutoka nje tofauti na ndani.
Tumkaribishe, karibu.
Ninashukuru, asante Yesu, asante. Ninashukuru, asante Yesu, asante. Umenitoa mbali kule matopeni, umenipa furaha nami nafurahi.
Wenye zawadi za vikundi tuonane.
Nikulipe nini Bwana wangu Yesu? Ninaimba sifa zako na kushukuru. Umenitunza tangu utoto na sasa nimekuwa, sijaona ukiniacha Bwana, unanitunza vyema. Ninashukuru, asante Yesu, asante. Ninashukuru, asante Yesu, asante.
Wow. Wow.
Wazee wa kanisa, waimbaji wote, Bwana akitupa uzima tutaonana.
Wow. Tutaonana Mungu akitupa uzima. Wow.
Ninashukuru, asante Yesu, asante. Ninashukuru, asante Yesu, asante. Ninashukuru, asante Yesu, asante. Ninashukuru, asante Yesu, asante.
Wow, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele kwao tafadhali. Wow, namna hiyo. Bila kupoteza muda sasa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kuaga wazazi ni shughuli. Mama usilie. Mama Mwaego usilie. Mwaego usilie mama Mwaego. Sio kwamba eti mama yuko analia sijui eti sijui nini. Yuko analia machozi ya kumshukuru Mungu. Nasema Mungu asante, binti yangu ameolewa. Makofi na vigelegele kwa mama tafadhali. Asante sana.